Ndani ya utabiri wa hali ya hewa, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa pwaninews.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayokuwa yanajiri Pwani na Kenya nzima. Tukianza na Mombasa ni kwamba hali ya hewa mchana wa leo, viwango vya joto vitakuwa ni kwa nyuzi 29, huku ikiwa kutakuwa kunashuhudiwa jua kiasi, huku ikiwa upepo utakuwa unavuma kwa kasi ya kilomita 17 kwa saa, dhoruba ghafla ya upepo ikivuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, uwezekano wa kunyesha ikiwa ni kwa asilimia 55, huku mvua huenda ikanyesha kwa milimita 0.8. Usiku wa leo Mombasa, viwango vya joto kutoka kwa nyuzi 24, huku ikiwa kutakuwa kunashuhudiwa manyunyu manyunyu kiasi, huku ikiwa upepo utakuwa unavuma kwa kasi ya kilomita 9 kwa saa, huku ikiwa dhoruba ghafla ya upepo ikivuma kwa kasi ya kilomita 28 kwa saa, uwezekano wa kunyesha ikiwa ni kwa asilimia 60, huku ikiwa mchana usiku huo wa leo mvua itakuwa inanyesha kwa milimita 1, huku ikiwa basi jua limechomoza leo asubuhi saa 12 na dakika 20 likitarajiwa kutoa jioni saa 12 na dakika 17. Na tukiingia katika kaunti ya Nairobi ni kwamba viwango vya joto mchana wa leo ni kwa nyuzi 25, huku ikiwa kunashuhudiwa mawingu tofauti tofauti, huku ikiwa upepo unavuma kwa kasi ya kilomita 9 kwa saa, dhoruba ghafla ya upepo ikivuma kwa kasi ya kilomita 19 kwa saa, uwezekano wa kunyesha ikiwa ni kwa asilimia 25, huku ikiwa mvua itakuwa inashuhudiwa usiku wa leo, ikiwa mvua hiyo itakuwa ni kwa milimita 0.5, ikiwa mvua ni kwa milimita 1 ambayo itakuwa inanyesha kwa muda wa saa 0.5. Ukikuwa mvua ya radi huenda ikaweza kushuhudiwa baadhi ya maeneo katika mji wa Nairobi, huku ikiwa dhoruba ghafla ya upepo ikivuma kwa kasi ya kilomita 19 kwa saa, huku ikiwa upepo utakuwa unavuma kwa kasi ya kilomita 9 kwa saa, uwezekano wa kunyesha ikiwa ni kwa asilimia 40. Jua limechomoza leo asubuhi saa 12 na dakika 27 likitarajiwa kutua jioni saa 12 na dakika 18. Katika kaunti ya Kisumu viwango vya joto kwa sasa tayari ni kwa nyuzi 21, huku ikiwa kunashuhudiwa mvua ya radi baadhi ya maeneo, huku ikiwa upepo unavuma kwa kasi ya kilomita 13 kwa saa, dhoruba ghafla ya upepo ikivuma kwa kasi ya kilomita 13 kwa saa, uwezekano ukikiwa mchana huu wa leo viwango vya joto ni kwa nyuzi 28, huku ikiwa kunashuhudiwa mvua ya radi katika sehemu za eneo, huku ikiwa upepo unavuma kwa kasi ya kilomita 11 kwa saa, dhoruba ghafla ya upepo ikivuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, uwezekano wa kunyesha ikiwa ni kwa asilimia 41, huku ikiwa mvua inanyesha kwa milimita 1.3. Hadi kwamba usiku wa leo viwango vya joto Kisumu vitakuwa ni kwa nyuzi 18, huku ikiwa kutakuwa kunashuhudiwa mvua ya radi katika sehemu za eneo, huku ikiwa upepo utakuwa unavuma kwa kasi ya kilomita 7 kwa saa, dhoruba ghafla ya upepo ikivuma kwa kasi ya kilomita 17 kwa saa, uwezekano wa kunyesha ikiwa ni kwa asilimia 40, huku ikiwa uwezekano wa kunyesha kwa mvua ya radi ni kwa asilimia 36, huku mvua ikiwa ni kwa milimita 2. Jua limechomoza leo asubuhi saa 12 na dakika 34 likitarajiwa kutua jioni saa 12 na dakika 41. Hayo ndio ambayo nimeweza kuandalia ndani ya utabiri wa hali ya hewa katika kaunti tatu ambazo nimeweza kutajia, kaunti ya Mombasa, kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kisumu. Cha msingi tu, kama ndio mara kwa kwanza kufika hapa ndani ya pwaninews.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba utakapokuwa pale moja kwa moja ama utakuwa pale tupo na ujumbe muhimu, utakuwa mtu wa kwanza kuweza kufahamu yote yanokuwa yanajiri. Subscribe, comment, share, alafu tunakuwa pale tunasonga mbele. Hii ni Pwani News, utabiri wa hali ya hewa.